Isikuje kwetu, wakirusha hii warudie back to the sender. Kila kitu mwenye shetani yenye Ruto anapanga against sisi, akipanga inarudi backfire. Ya mwisho tunaongea kuhusu hii product Raila amesema tu boycott. Sisi ni nani tupinge? Kama ni Safaricom, jaribu kunitumia pesa hata saa hii, sitakurudishia na sitatumia hiyo line tena.
Gine. Na Umoja amesema, wewe umesema wewe ni landlord.
Hata KCB, hata oe bwana bunge ria. Oh, erokamano. Kitu ya kwanza, mimi naitwa Kevin Oyuko na mimi ni mwanabunge wa hapa Jacaranda. Nataka kuchangia mada ya leo, usininyonge na hiyo nini. Nataka kuchangia mada ya leo. Ya kwanza, mada ya kwanza inaongea kuhusu polisi watafikia aje Raila ili kumwarrest. Sasa nikuulize, kwa boma yenyu baba yenyu ndio mwenye boma. We unaweza yadhoria aje tunaenda kusika baba yenyu? We uko na kichwa mzuri. Politics, Raila ndiye amefunza huyo Ruto. Na Raila ndiye amefunza Ruto mpaka hiyo strategy ya kuiba. Ni venye sasa yeye ameenda high grade, ameiba mpaka na usaitani. Almost usema swali yako na isi nikasirise. Bwana, wacha nikwambie, mtu mwenye anakufunza kitu, Raila amefunza Ruto kila kitu yenye Ruto anajua. Wacha nikwambie, unaweza wacha kunibisana na mimi fuck me. Wewe kwanza wewe ndio msaliti. Chunga bwana. Kitu ya kwanza nataka mjue, siasa ya Kenya, mwenye amefanya siasa ya Kenya imekuwa na ledha ni Raila Amolo Odinga. Hawa wakina Mosi wanaongea hiyo wakati tulikuwa tunapigana na Nyayo, hata huyo Mosi wana wako amezaliwa. Hiyo nilikuwa na bibi yangu Nyakarungu. Hiyo sijasema. Mtu anakuja kunifunza siasa. Wengine mainformer wenye wanaangalia hapa watu kama wametoa macho mlingoti. Wanafikiria angoa. So, hii mambo ya Raila, Raila mwenyewe security yake ni raia. Hata mimi nikiona wamesika baba, kuna spirit tu itaingia ndani yangu. Nitajipata nimedefend Raila Amolo Odinga peke yangu. Hapo wasahau. Ya pili, kutofautisha. Sasa nataka kuwafunza leo mimi kama yuko kutofautisha polisi mwenye ako na uniform na mwenye hana uniform.
Si unaweza tangaza hii mwenyewe
Oh, sorry.
Kama ni njoro, kama ni chep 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 chep.
Mwenye ako na uniform na mwenye hana uniform. Obvious, polisi mwenye hana uniform na njaa yenye inauma polisi, utaona tu huyu anakulwa na njaa, huyu ni polisi. Sababu utaojua aje? Au pia wanajaribu kukua friendly hata kama kujui, unaona ameshakugotea. Ni aje? Hapa town wakati juzi baba alikuwa Ginene Mwalo Serena. Sasa ukikutana na wao, ukisimama mahali wanakuja, kwanza wao ndio wanatafuta watu. Unajua kama wewe ni mwizi huwa uko guilty every time. Kwa mfano kuna kitu inaitwa mwewe. Mwewe unajua haiwezi kana kuku zingine wanyama wengine sababu atawagwara. Sasa mkiwa na polisi hata hapa ndani yetu wako unaona hata wasimami vizuri. Wanasimama kama longi na wawasawasa. Ya tatu. Mimi hii mambo ya maandamano naye sio kitu yenye inafaa tuongelee, sababu baba angesema ni kila siku. Tumechoka na hii maandamano ya siku moja ama siku mbili. Maandamano kuwe kila siku. Tunaamkanga tukijua tunaenda maandamano. Tunaamkanga tunajua tukienda maandamano, na mimi najua watu wa Azimio wamesiba wote. Hakuna mtu wa Azimio mwenye ni mkonda. Kama ni mkonda maybe alikula pesa ya UDA akadungwa na dawa huko nyuma. Ndio maana amekonda. Watu wa Azimio hata Omosi unaona amenona. Nani amekonda hapa Azimio? Ah, sorry baba. Sorry, siko hapa. Toka nyuma yangu. Aya, ya tatu. Mimi naomba Mungu wa mbinguni aisukise roho yake, ile roho yenye alisukisia ngane. Alisukisia Farao. Ile roho ilikuwa ngumu kama Lwanda.
Isike tumbo ya Raila Amolo Odinga gwambo thiring'inyi. Hiyo mambo ya handshake hata wambembeleze na nini. Raila jaribu wangni, usifanye hiyo handshake tafadhali. Usilete hiyo handshake. Baba, narudia hii kitu mara ya mwisho leo. Hawa watu wametudharau, hao watu wametuchezea na wanajua weak point yako ni handshake. Baba, raundi usiende handshake. Once umeenda handshake, watasema sisi ni wajinga, Raila ni msaliti. Ukienda handshake, watasema umetusaliti. Baba, tunakuomba na tunakuombea Mungu aweke kajiwe ndani ya roho yako na aweke lwanda ndani ya tumbo yako, isike na hiyo mapepo yao watu wa handshake na ikemea kwa jina la Yesu. Sababu Raila Amolo Odinga, maombi ya Raila Amolo Odinga muliona kama mvua ilinyesha Kenya mzima. Hii sio ya Ruto, hii sio ya Ruto. Agombo Thiring'inyi aliomba, na hata jana baada ya maandamano aliambia Mungu, Mungu, umeona Ruto ametetemeka, sukisa mvua sasa. Mungu naye akasema mimi sichezi na maombi ya Raila Amolo Odinga, sinimfanyie. Aka mvua ndio hiyo pa. Mvua imenyesha mpaka Machatonga. Na kitu imenisangaza, kitu moja imenisangaza na sijui imenifurahisha. Watu wameangushwa na mvua huko Sugoi. Ya pili, nashukuru Mungu sababu ile siku ya maandamano polisi alikuwa anarusha teargas na Mungu alikuwa amechoka na wao. Teargas inarudi kwa gari yao na upepo. Mungu, hii maandamano ingine weka upepo mingi na isikuje kwetu, wakirusha hii warudie back to the sender. Kila kitu mwenye shetani yenye Ruto anapanga against sisi, akipanga inarudi backfire. Ya mwisho, tunaongea kuhusu hii product Raila amesema tu boycott. Sisi ni nani tupinge? Kama ni Safaricom, jaribu kunitumia pesa hata saa hii, sitakurudishia na sitatumia hiyo line tena.
Gine. Na Omosh amesema wewe umesema wewe ni landlord.
Hata KCB niko na account huko. Jaribu kunitumia pesa kibahati mbaya, sitakuachia na sitatupa. Nitaifunga tu mpaka siku baba aseme hiyo line itatumika. Asanteni wanabunge.
Umesema wewe ni landlord.
Oh, ya tatu, Omosa anasema tusilipe manyumba. Nyumba lazima tulipe. Baba, usitangaze watu wasilipe nyumba, sababu ukitangaza hiyo mimi nitakosa pesa, mimi ni landlord.
Oh. Sawa sawa.